Siku zote wanakwambia dawa ya deni ni kulipa. Huu ndio msemo wa wahenga. Huenda usiuelewe kama hujawahi kukopa, lakini ikiwa uliwahi kukopa, basi kulipa deni ndio amani yako. Siku hizi unaweza kukopa kupitia simu yako kutoka kwa watoa huduma za mawasiliano hapa nchini. Lakini unajua usiporejesha mkopo ulioomba nini kitakupata? Hebu tumsikie meneja wa CRDB tawi la Ikonda akieleza hili kwa undani zaidi.
Hii tunayokopa kupitia simu. Hii mikopo tunayokopa kupitia simu, haya makampuni ya simu hayana leseni ya kufanya biashara hizi za fedha, hayakopeshi wala hayapokei amana. Japokuwa tunakopa kupitia simu, si ndio? Lakini ile mikopo tunakopa kwenye taasisi za fedha, tunakopa kwenye mabenki, sawa? Yaani mimi CRDB na wateja Ruhumbu, nilisema siku ile siwezi kuweka tawi Ruhumbu, si ndio? Lakini watu wanataka mikopo kule Ruhumbu, si ndio? Sasa nawafikiaje wale watu? Voda kule inashika, naongea na Voda kwamba nataka niwe nakopesha kupitia simu, ndio hizo songesha mgodi nipige tafu, si ndio? Kwa hiyo tunapokopa zile, tunakopa kwenye taasisi za fedha. Hata hela hizi tunazoweka kwenye M-Pesa. Kwa mfano kwenye M-Pesa unaweza kuwa na 200,000, si ndio? Zile hela haziko Vodacom, ziko Amana Benki. Lakini wewe una access nazo muda wote. Unakuwa una akaunti kimvuli kule Amana Benki, kwa sababu hawana leseni hiyo. Kwa hoja ya msingi nataka kusema ni nini? Kwamba tunaposongesha turudishe. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumeanza kukutana nayo kama sisi taasisi za fedha. BOT ndio inatusimamia sisi. Kwa hiyo inatutaka mtu akija kukopa, kabla hujampa mkopo, ingia kule kwenye Kiswahili rahisi tunasema na mgugo, si ndio? Lakini kwenye kitaalamu tunasema ni Credit Reference Bureau. Yaani lazima uingie utoe ripoti yake, alafu ndio umpe mkopo. Kwa sababu BOT wanapita pia kutukagua. Wakikagua wakakuta ulimpa mkopo kabla hujamwangalia tabia yake kule kwenye Credit Reference Bureau, ni kosa, watakupenalize. Sasa kwa nini nasema haya? Siku hiyo tulitangaza fursa kule mikopo iko ya pembejeo. Katika ile fursa tuliyotangaza walikuja tena, nafikiri na nyinyi mmetusaidia kwa sababu tulisema pale, walikuja wakulima 281 kuleta maombi. Sasa katika hao wakulima 281, jumla ya pesa walioomba ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 500. Lakini kinachonisikitisha sasa, wakulima 70 tumewakuta wana mikopo hiyo ya songesha walipi. Unaona? Kwa hiyo maombi 70 ina maana yamekuwa rejected, yamekataliwa, na sababu kubwa ni hizo songesha. Yaani katika hao 70 ukiangalia 95 ni songesha alafu hawarudishi, lakini 5% ndio taasisi za fedha, sijui NMB wapi huko walikopa alafu hawarudishi, lakini wengi ni songesha. Utamkuta mtu ni shilingi 31,000 ameomba milioni 20. Kwa hiyo unakosa milioni 20 kwa sababu ulisongesha 31,000 hujarudisha. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tusaidiane mwana ndugu. Hatuwakatazi kusongesha, wasongeshe lakini warejeshe. Alafu uzuri wasongesha, kusongesha ukirejesha una qualify kukopa tena. Sasa kibaya zaidi, kuna wengine walisajilia watu simu. Kwa hiyo yule aliyemsajilia ndio kasongesha. Kuna mdada yuko Mang'oto anaweka 14, ameomba milioni 15. Analia tu, sasa mimi namsaidiaje? Naambia mtafute yule msajilia line alipe. Alafu akupe evidence kwamba amelipa, alafu ndio tuletee. Alafu sisi tufanye ya pili. Kwa hiyo hao watu 70 ni 25% ya watu wote waliokuwa wameomba mikopo. Kwa tatizo hili ni kubwa na linaendelea. Siku ile kwenye daka fursa nilisema wale wamama wale waimbeji 90% wote walikuwa wamesongesha. Kwa hiyo tulishindwa kuwapa mikopo. Kwa hiyo fursa zipo, masharti sio magumu kama unavyofikiria. Hawa wakulima 200 sio wote wana hati. Kuna wengine wana za kimila, kuna wengine wana sales agreement, ile hati ya kununulia shamba. Hizo zote ni zamani. Lakini changamoto iko hapa kwenye kusongesha. Kwa hiyo tusaidiane sana kutoa elimu. Hatukatazi watu wasisongeshe, si ndio? Kopa unavyoweza, lakini rejesha Pesa za watu, si ndio?